Wapi?
Natokea Kigera A.
Umekuja mahali hapa kwa changamoto gani?
Nilikuwa na uvimbe tumboni.
Uvimbe umekusumbua kwa muda gani?
Ndio.
Ulikuwa unajua ni uvimbe au ulikuwa unajua ni nini?
Nilikuwa najua ni mimba.
Ni mimba ambaye imekaa tumboni miaka mingapi?
Ndio. Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, mimba bado haijafunguliwa na mtoto alikuwa unasikia anacheza.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kufika kwa nabii, nabii amekwambiaje?
Aliniambia ni uvimbe.
Ni uvimbe.
Ndio.
Na je, uliweza kuchukua hatua kwenda kwa waganga au kwenda hospitalini kwa ajili ya matibabu?
Niende hospitalini.
Hospitali ngapi?
Niende hospitali mbili.
Ipi na ipi?
Nyasho na nyingine ipo Mwanza.
Iko Mwanza.
Ndio.
Je, kwa waganga hujaenda?
Nimeenda.
Waganga wangapi?
Watatu.
Wameweza kukutibu au hapana?
Hawajanitibu.
Hawajakutibu. Na umeweza kutumia gharama ya shilingi ngapi kwa waganga?
Ndio. Ni hela nyingi.
Kama shilingi ngapi?
Siwezi kuzihesabu.
Kwenye malaki.
Ndio.
Lakini je, baada ya kukuombea unasikiaje tumbo lako?
Najisikia vizuri.
Ulikuwa unasikia kuna mtoto na sasa hivi unasikiaje?
Ndio. Najisikia maumivu yameisha.
Ya tumbo.
Ndio.
Kwa hiyo hausikii cha uvimbe wala yule mtoto ulikuwa unasema
Sisikii chochote kile.
kwa mwaka mzima na miezi.
Ndio.
Mchapie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu, ulikuwa na changamoto gani nyingine?
Nilikuwa na changamoto ya mguu wa kulia na kifua.
Mguu wa kulia na kifua.
Ndio.
Mguu umekusumbua kwa muda gani?
Miaka miwili.
Miaka
Miwili.
Lakini baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu, sasa hivi mguu unausikiaje?
Najisikia vizuri.
Bado unauma?
Hapana.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kusimama na nilikuwa siwezi kuinuka kwa haraka.
Kuinuka kwa haraka.
Ndio.
Hebu ruka ruka sasa tuone kama ruka ruka, toa mikono nyuma.
Naitwa Godbless Kaya, natokea Zanzibar, Musoma.
Ndio. Umetokea Zanzibar? Ndio. Ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa na changamoto ya uti wa mgongo pamoja na pingili za chini kwenye kiuno kwa muda mrefu sana, tangu 2012.
Ndio. Ndio. Tangu 2012.
12. Ilikuwa
Kwa hiyo ni miaka mingapi?
almost 20 miaka 13.
Miaka 13 ukiwa unasumbuliwa na mgongo.
Sio mgongo. Baada ya kwenda hospitali nikatibiwa, lakini hali haikuisha mpaka wiki 3 zilizopita nikapiga x-ray.
Ndio. Ndio.
Daktari akasema nikafanya tu mazoezi, lakini nashukuru nimefika hapa nimeweza kupata uponyaji.
Ehe, umesema ukapiga x-ray.
Nikapiga x-ray, wakakuta kuna baadhi ya pingili za mgongo zimeshikana, wakaniambia solution yake ni mazoezi.
Ndio. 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 Na baada ya kufika leo kwa nabii, nabii amekwambiaje kwa habari ya uti wa mgongo?
Alisema kila kitu kitakaa sawa na mgongo utakuwa vizuri.
Na hiyo changamoto ameweza kuiona au ni wewe umemwambia?
Aliona
Ameiona yeye. Ambaye imekusumbua kwa miaka 13.
13.
Mchapie Yesu makofi kwa sababu ya nabii. Na ulikuwa huwezi kufanya nini wakati unasumbuliwa na uti wa mgongo?
Nilikuwa siwezi kuinama kwa ghafla na kusimama kwa haraka.
Ndio. Hebu inama afu simame kwa haraka tuone. Inama tena. Inama tena. Haleluya, mchapie Yesu makofi mengi. Kaka, unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Pambano Msabi, natokea Bisumwa.
Ndio, unatokea wapi? Bisumwa.
Ndio.
Bisumwa ni wilaya gani?
Wilaya ya Nania Butiama.
Butiama.
Ndio.
Umekuja mahali hapo ukiwa na changamoto gani?
Nilikuwa na changamoto mbili. Ya kwanza nilikuwa naumwa mgongo na tumbo ilikuwa inaniuma.
Ndio.
Ya pili ni ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari.
Ndio.
Kupitia changamoto umeweza kutembea wapi na wapi ili kupata solution? Umepita wapi na wapi?
Kwa kweli sijawahi kutembea popote pale.
Hospitalini au
Hospitali, yani nimefikia tu hospitali wakaniambia eti nije hapa.
Umefika hospitali?
Ndio.
Nani akakwambia uweze kufika mahali hapa?
Kuna mtu tu ndiye aliniambia eti tembea pale mbele utakuta hospitali kwa wanakukaribisha.
Ndio kaja hapa.
Ndio nikaja hapa.
Na baada ya kufika kwa nabii, nabii amekwambiaje kwa habari ya afya yako?
Nimefika hapa akanipigia maelezo nikaelewa, akanisimamia vizuri. Sasa hivi naona mwili wangu bado uko sawa.
Amekwambia kwa habari ya mgongo?
Habari ya mgongo ameniambia mwili uko sawa, kasoro tu kimoja.
Ndio. Sasa hivi mgongo unasikiaje?
Nisikia tu vizuri.
Na vimekusumbua kwa muda gani?
Mgongo
Ndio.
Miezi 4.
Miezi 4 bila kupata matibabu.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya nabii kukuombea umeweza kupona.
Sasa hivi najisikia tu vizuri.
Hebu inama tuone kama umeweza kupokea uponyaji. Inama tena, inama. Amina. Mchapie Yesu makofi kwa ajili ya kumponya kaka yetu.
Naitwa Esther Jonas, natokea Kigera.
Ndio. Ndio. Lakini wewe kwa habari ya afya ulikuwa na changamoto gani kwa habari ya afya?
Mimi kifua ndio kimenibana kwa sababu ya hasira zile.
Kifua kilikuwa kimekubana.
Kwa kimenibana sana.
Pamoja na nini?
Maana nilikuwa na jazba.
Na nini kingine?
Ni kifua tu.
Lakini sasa hivi baada ya kuombewa unajisikiaje?
Kimeachia kwa jina la Yesu.
Au sikii kabisa maumivu? Karibu mama, unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Esther Gati Marwa.
Esther Gati Marwa, unatokea wapi?
Nimetokea Masurura.
Masurura ni Wilaya ya Butiama.
Wilaya ya Butiama. Nimetokea Masurura. Leo ndio nimetoka Masurura, nilikuwa nimeenda hospitalini.
Hospitalini kwa shida gani?
Nasumbuliwa vitu vinatembea mwilini. Na kitu huwa kinanibana usiku, silali usiku, nalala nimekaa.
Unalala umekaa.
Nalala kwa shida.
Yaani inakuwaje? Tuambie kinakuwa hiki, kinakuwa hiki ili tuweze kuelewa.
Yaani huwa muda mwingine, yaani upande huu nasikia kama unawaka moto. Alafu huwa pengine najisikia kama nataka kutapika, najisikia kichefuchefu.
Ndio.
Mpaka kinapanda kichwani, nasikia kichwa kinawaka moto. Nimeenda hospitalini mpaka nimefanyiwa operation na operation mbili.
Umefanyiwa?
Nimefanyiwa operation ya kwanza, nimefanyiwa mwaka 2018.
Ndio.
Nikatolewa kizazi. Wakasema nina uvimbe kwenye kizazi.
Ndio.
Operation ya pili nimefanyia mwezi wa 10 tarehe 15.
Ndio.
Mpaka sasa ni operation na miezi miwili.
Na miezi miwili.
Lakini kuna kitu yani kinatoka huku tumboni kinanibana.
Usilie mamangu, Mungu akubariki.
Usiku nalala kwa shida.
Imekusumbua kwa muda gani?
Yaani tangu mwaka 2011 nimeanza kuhangaika.
Umeanza kuhangaika. Na umejaribu kwenda kwa waganga kwa ajili ya solution?
Nimeenda kwa waganga karibia waganga wanne.
Lakini umepata majibu?
Natibiwa, lakini bado shida iko pale pale.
Na ulivyokuja leo umetokea hospitalini?
Nimetokea hospitalini. Nimeenda nimepimwa dokta, kwa sababu nimerudi mara nyingi sana, leo ni mara ya 5.
Ndio.
Mpaka leo dokta ameniambia hivi itabidi anitume kwenda kwako nionane na dokta wa kina mama, dokta bingwa.
Ndio.
Shida imeweza haijulikani.
Na ulipoenda ofisini sasa kwa nabii imekuwaje?
Nilipoingia ofisini, aliponiuliza jina unaitwa nani, nilipojitambulisha majina, akasema mbona naona una vitu vinakusumbua.
Ndio.
Hapo hapo nikaanza kulia.
Alivyosema tu ameona vitu vinakusumbua. Na hivyo vitu amevitaja.
Nikaanza kulia, vitu vinanibana, ikabidi wakanitoa huko wakanileta huku kuja kuombewa.
Kwa hiyo umefika kule hali ikabadilika.
Hali ikabadilika, hata sikufika kuongea maneno mengi.
Ulikuwa unasikia nini kwenye mwili wakati
Yaani nilikuwa nasikia kitu kinanibana, nikaanza kulia.
Kutoka kwa nabii, najua ulikuwa hujitambui kwa sababu ya nguvu ambayo umekutana nayo. Wakati umefika kuombewa na mtumishi wa Mungu, umejisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.